Niliongea maneno na nilitabiri na nikaongea unabii, nikasema utakuwa Raila mara mbili ataongoza, mara ya tatu atakuwa na kushanganywa pale. Maana ni kweli uliona ile maneno niliongea ilikuja kutimia hivyo. Maana nilisema vizuri kwamba Raila ataenda kule, lakini kutakuwa na mambo ya kura zake kutokutosha. Maana kwa nini? Unaangalia maneno niliyosema kwamba Raila huenda aibiwe kura mahali pale, hiyo kulitendeka hivyo. Kwa nini kulitendeka hivyo? Ukiangalia vile ninavyosema ama vile ninavyoongea ni kwamba kulitendeka na kulitendeka kwa nini? Maana ukiangalia wanasema Tanzania ikumchagua, hiyo ni jirani yetu na kuna vile hawezi mchagua. Ukiangalia Uganda wanasema wakumchagua. Kweli Uganda walimchagua, lakini maana kulikuwa mambo ulisikia nikiongea, lazima kukaenda vile, maana walikuwa mcheje karata pale, ikuwa amesimama kwamba hajapita mara ya kwanza, mara ya pili, ingekuwaje mara ya tatu asipopita? Lakini kuna vile walifanya pale, lakini ulisikia nikiueleza nikakusema tumuombe, tumutie nguvu, maana siri ilikuwa au amalize nguvu kabisa, lakini alirudi kupata nguvu. Hata nashukuru President Ruto vile alivyomshikilia pale wakati alipoanguka. Kwa hivyo nasema hivyo, hiyo maneno yote niliongea, ulisikia maneno hiyo ikiwa ya kweli, maana kulitendeka vile nilivyosema, na ndiposa wakaanza kusema ati Tanzania Suluhu hakumchagua, ati Museveni hakumchagua. Hiyo ni mambo ambayo walifanya pale katika uongo yao. Hao watu walimchagua, lakini ili kusemekane vile ama ile unabii utimie, lazima ungeenda vile, lakini kupitia kumuombea Mungu alimpa nguvu. Na ndiposa Kenya hii vile kumefika. Tunashukuru wale watu waliombea baba na walisimama naye mpaka akakuja, na unaona kuna amani Kenya na umoja Kenya, na akaleta amani katika nchi ya Kenya, akaleta umoja na uano wa nchi yetu. Kwa hivyo Mungu ambariki na muongezee miaka mia mingi. Kwa hivyo nasema Bwana ni mwaminifu na Mungu, God is good all the time and all the time God is good. That is nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ni desturi ya Mungu kuabuduliwa na kupewa sifa. Kwa hivyo nakuja hapa nikisema hivi, nakwambia naitwa Nabii Mwandeki, Pastor Apostle Nabii Genison Mwandeki, Nabii Mwandeki ambaye amehubiri Kenya yote na anaendelea na injili Kenya yote. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuniweka uhai vile niko uhai, ambaye ndiye muumba wa mwili wangu na moyo wangu, sifa zimrudie. Sasa nasema hivi, sisi watu wa Kenya, kuna mambo niliguzia wakati huo, nikaongea mambo ya Gachagua, ya viongozi, nikaongea mambo ya Matiang'i, nikaongea mambo ya Natembeya, nikaongea mambo ya Wamalwa. Niliongea mambo ya hao watu wakati huo, na wakati huo nikiongea Natembeya kuwa Kenya, lakini nashukuru wakati huu maana amekuja Kenya. Haleluya. Kwa Matiang'i. Matiang'i amekuja Kenya. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa hivyo acha niongee vile kuna stahili kuwe katika 2027. Na kama watasikia mahali wako, Gachagua akisikia mahali yako, Matiang'i akisikia mahali yako, Kalonzo asikie mahali yako, Natembeya asikie mahali yako, Wamalwa asikie mahali wako, na uwe na kunyenyekea, Bwana atatuinua na atatusaidia. Kwa hivyo mimi naongea mambo ya 2027 kama vile ulisikia nikiongea wakati ule mwingine, nikaongea mambo ya Raila, nikaongea mambo ya uongozi wao, nikaongea mambo ya Kenya, na bado nitaendelea kuongea, maana Mungu amenituma niwe mwanga katika ulimwengu wote, nifungue wa Kenya na hata kuwaombea na kuwabariki hata wakiwa wagonjwa, hiyo nguvu nimepewa. Kwa hivyo Mungu amenipa nguvu ya kufungua na kufunga. Ndiposa nasema hivi, wakati unatembea, wakati Matiang'i yako Kenya, nasema hivi, Gachagua ni mbegu ya Mungu na mbegu ya Mungu haipotei. Kwani sema ni mbegu ya Mungu? Ili uamini ni mbegu ya Mungu, angalia vile alitetewa na viongozi wa makanisa. Alitetewa kwa nini? Ukiulizwa alitetewa hivyo kwa nini? Alitetewa maana ni mbegu ya Mungu, na mbegu ya Mungu haipotei.
Ingali wengi wanasema Gachagua ni mkabila. Kusema ukweli hakuna mtu si mkabila. Wewe ulizaliwa na nani? Kuna aliyezaliwa ni Mjaluo, mwingine akajaliwa ni Mkisii, mwingine akajaliwa ni Mkamba, na mwingine akajaliwa ni Mkusu ama Masai ama Mkalenjin. Mwingine akajaliwa kama Gachagua ni Mgikuyu. Kwa nini asikuwe mkabila? Hakuna mtu aka mkabila, maana kuna sehemu ametoka. Na mtu ambaye si mkabila, huyo ni mpotevu, na mkosa mila ni mtumwa. Mkosa mila ni mtumwa. Kwa hivyo anasema kabila ama kabila, hao ni watu wanafiki. Hata Yesu alikuwa kabila Myahudi. Kwa hivyo hakuna mtu si mkabila, hata mimi mchungaji. Kwa hivyo nasema hivi, walisema hivyo na wakaanza kuongea, ingali alitetewa ni kabila zote za nchi yetu ya Kenya. Wachungaji wote, manabii, mitume, wahubiri, wainjilisti wote walitetea Gachagua. Kwa nini walimtetea? Maana ni mbegu ya Mungu. Ni wa kumtetea. Hakuna kabila ambayo ya wachungaji haikutetea Gachagua. Walimtetea maana ni mbegu ya Mungu. Hata kama kulienda vile kulienda, kupitia maombi aliyoombewa na wachungaji ndio imemsaidia. Kwa kifo amepita vifo 6 akijaribu kuuawa, mara anavamiwa wa kanisa, mara anavamiwa kwa uwanja, mara anavamiwa kwa mali anaendea, mara anavamiwa kwa mkutano, mara anavamiwa mali amealikwa. Angalau kwani unataka asiende? Na yeye ni Mkenya, aende wapi? Lakini Mungu amemlinda kupitia maombi ya wachungaji. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo ni mbegu ya Mungu. Hiyo ni mbegu ya Mungu, na naomba watu waachane na Gachagua. Hiyo ni mbegu ya Mungu. Nasema hivi. Kwa nini niseme hivyo? Nasema hivi maana nataka Kenya ikuwe na mwangaza na watu wote wapate kujua ukweli, na hata Gachagua ajue ukweli, na hata Matiang'i ajue ukweli, na hata Gavana Natembeya ajue ukweli, na hata Kalonzo ajue ukweli ambao ni kiongozi wa Ukambani. Ninasema hivi, yani kama kutaenda hivi 2025, 2020, tuko 2025 ujue, na nasema mambo ya 2027. Kama kutaenda hivyo mambo itakuwa sawa na Kenya itamulikiwa na Mungu. Maana mimi ni nabii na mimi ni mtume, sijawahi ongea mambo ipotee. Ingali kama watu watashika na wataomba itakuwa hivi. Nataka kusema hivi, maana Gachagua kuna kesi alikuwa nayo, na hiyo kesi ilienda mbaya na ikampeleka mbio. Lakini jaribu kumtafuta, nimwambia wachene hiyo kiti, atulia, ngojea wakati wa Mungu, maana huo wakati huo haukuwa umefika wake wa Mungu. Wakati wa Mungu ni sasa, wake umefika. Kwa hivyo mimi nilijaribu kumtafuta, nikajaribu kupasa message yangu, lakini kuweza kumfikia. Ingali aliharibiwa jina, lakini kupitia maombi ya wachungaji nafikiri jina lake litakuwa sawa na liwe swali. Kupitia maombi ya wachungaji, makanisa yote inayomuombea, wachungaji wanaomuombea. Maana sikumpata wakati huo tuongee na yeye, nilimtafuta sana kwa simu tukae chini, lakini sikumpata. Lakini nashukuru Mungu maana aliombewa na wachungaji na akaombewa na watumishi na akaombewa na Kenya yote na akaombewa na hata Wakalenjin. Kwa hivyo ndiposa nasema wewe kuna kule ulitoka, kuna kule nilitoka. Kwa hivyo kila mtu Kenya ni mkabila fulani. Hata Yesu alikuwa kabila ya Wayahudi. Ndiposa nasema mambo ya 2025. Naongea 2025 kwa nini? 2024 niko 2020 ni mambo nilikuwa naongea ni wakati huo, na sasa niko 2025, niko naongea mambo ya 2027 wakati wa uchaguzi. Uchaguzi kama utakuwa vile nasema utaenda sawa. Mimi naona Gachagua ni mbegu ya Mungu na ni mteule. Kwa hivyo kama hii chama inayokuja ama hii uongozi unaosimama, kwa hivyo nasema kama Gachagua ndiye atakuwa kiongozi pale, awe kama president, asimame akiwa kitengo ya pale ya wakilishi ya president. Maana nilisema wataongoza wakiwa pamoja, na nataka ile mambo naipanga kupitia unabii, kama watakuwa hivyo na kama watakubali hivyo, kutakuwa swali Kenya. Nasema pale Gachagua akuwe president akiwa kiongozi pale wa upinzani, asimame akiwa president. Kama atakuwa president pale wakati wa 2025, asimame akuwe president, atachaguliwa mapema, hakutakuwa na upinzani wowote, hata hutakuwa na vita yote.
Hakutakuwa na mambo yote. Watu wa Kenya wote watamchagua, hiyo ni kweli. Watamchagua wote kama atasimama, na hatakuwa na kazi ngumu. Atachaguliwa asubuhi na mapema, na atapewa kura mingi, na atapita zaidi. Atakuwa na 75%, huyo mwingine akiwa na 25%. Kama Gachagua ndiye atakuwa president, atasimama akuwe president wakati huo, atapata kura 75% na huyo atakuwa mpinzani wake atakuwa na 25%. Hiyo ndivyo itakuwa. Sikiza vizuri, na pia naongea. Atapata 75%, huyo mwingine naye atakuwa na 25%, maana watu watamchagua kwa njia kubwa Gachagua. Na nasema wapangane vizuri, wakuwe katika uongozi wa 2025. Kwa hivyo Gachagua naonelea akiwa president pale atachaguliwa na 75% kwa 25%. Huyo mwingine atapata 25%, yeye mwenyewe apate 75%. Ndiposa nasema hivi, Gachagua pale awe ndiye president, kiongozi pale wa upinzani, achaguliwe kama president na kura 75% na mpinzani wake apate 25%. Ndio itakuwa hivyo. Kwa hivyo ndiposa nasema Gachagua awe ndiye president, Matiang'i awe ndiye vice president. Apangane namna hiyo. Kalonzo awe ndiye prime minister. Kalonzo awe ndiye prime minister. Kwa hivyo kuna biti nne hapo. Kalonzo awe ndiye prime minister na Natembeya naye awe waziri wa usalama wa nchi, ambao ni usalama mkubwa sana katika nchi. Awe hiyo, naye Wamalwa naye awe hapo, maana kuna waziri mkuu na kuna waziri msimamizi, naibu wa mawaziri mkuu. Kwa hivyo kama itakuwa hivyo, nimewapanga hivyo, kutakuwa na uongozi wao ama watapita bila kupingwa na mtu. Maana nimesema kama Gachagua atakuwa atasimama akiwa president, yeye atapata kura, atachaguliwa sana katika nchi ya Kenya. Kama atasimama atakuwa na kura 75%, huyo anapigana na yeye akuwe na 25%. Kwa hivyo kama Gachagua ndiye atakuwa president, asimame akiwa kiongozi, aongoze akiwa president pale, kampeni yake haitakuwa na uzito, maana atashinda asubuhi na mapema na atapata kura 75%. Huyo atakuwa na shida naye atapata 25%. Na nasema kama watakubali waongee waeleanwe, Gachagua awe ndiye kiongozi pale wa kuwa president wakati wa 2025, 2027, awe ndiyo kiongozi yani pale. Arudi afuatwe na mtu anaitwa Matiang'i akiwa vice president. Arudi afuatwe ni mtu anaitwa Natembeya. Arudi afuatwe ni mtu anaitwa Wamalwa kijana. Kwa hivyo hapo Gachagua atashinda mapema sana na 75%. Huyo mwingine atakuwa na 25. Kwa hivyo kama watapanga namna hiyo, Gachagua awe ndiyo president, Matiang'i awe vice, huyo mwingine awe prime minister, waende hivyo, waende hivyo. Viongozi hivyo, aanzie Gachagua, aanzie Matiang'i, aanzie Natembeya, arudie Wamalwa. Nakwambia hakutakuwa na uzito katika kura zao. Watashinda asubuhi mapema, lakini kama watafanya hivyo, kuwe kuna mwingine pale atasimama awe president, kuna kazi kubwa atafanya, sikudanganyi. Kama watasema ni Matiang'i watasimamisha kama president, hapa watapiga kampeni sawa sawa. Lakini kama watakubali ni Gachagua atawaongoza pale, hawatakuwa na upinzani mkubwa, maana watashinda asubuhi mapema. Nasema atakuwa na 75%, mpinzani wake atakuwa na 25%. Lakini kama kuna mwingine atasema ndio, wakisema ni Matiang'i, kuna kazi watafanya ya kupiga kampeni kubwa. Lakini kama watakubali ni Gachagua, hawatakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Na ndiposa nilikuwa natafuta Gachagua baadaye nimueleze maneno hiyo, lakini kulienda vile kulienda, maana sikuweza kumpata, lakini Mungu atamsaidia kupitia maombi ya watumishi ambao wamemuombea Kenya yote na watu ambao wamemuombea. Kwa hivyo kama wataelewanwa, kuwe na kiongozi ambayo ndiye Gachagua, kuwe na kiongozi ambayo ndiye Matiang'i, Kuwe na kiongozi ambaye ndiye Natembeya, kuwe na kiongozi ambaye ndiye na Wamalwa kijana. Hiyo uongozi utapita asubuhi mapema. Gachagua akiwaongoza kama president, kutakuwa na kupita mapema sana na 75% kwa 25. Lakini kama watakubali si Gachagua waseme ni mwingine, hapo kuna kazi watafanya kubwa ya kampeni. Kama watasema ni Matiang'i sikatai, lakini kuna kazi kubwa watafanya hapo, watatumia effort ya kampeni. Haleluya. Maana hiyo ndiyo siri iko ya 2025. Haleluya, 2024. Na ambayo naongea 2025. Haleluya.
2027.
Ndio nasema mambo hiyo naongea ni ya 2025, 2027 nikiwa 2025. Na naongea utakuja kuona kama itakuwa hivyo, itatendeka hivyo 2025. Kama watafikiwa na hii ujumbe, waikubali na wapange serikali yao namna hiyo. Gachagua awe ndiye ataongoza president, arudie Matiang'i, arudie Natembeya, arudie Wamalwa na Kalonzo hapo. Arudie Matiang'i, aanze Gachagua, aanze Matiang'i, arudie Kalonzo, arudie Natembeya, Wamalwa, watu hao tano. Gachagua akiwaongoza watapita mapema, lakini kama si Gachagua watabidi wapige kampeni sawa sawa ili wapate kueleza watu, maana Gachagua ako katika mioyo ya watu na hatatoka mapema. Kwa hivyo ndiposa nasema hivyo kama nabii apostle, ingali tutaendelea kuambiana mambo ya Kenya na mambo ya nchi. Kwa hivyo ndiposa hiyo maneno ndio niko nayo katika ya nchi, ingali usiende mbali, usitoke kwa mitambo ambayo ni Mutembei TV Jacaranda. Mutembei TV Jacaranda. Juu hata kuna neno nitakupea kidogo, kuna wimbo nitakuimbia kidogo, kuna mambo nitakueleza kidogo. Usitoke kwa Mutembei TV Jacaranda na Mutembei Radio ambaye kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo ambayo ndiye anatawala na ndiyo station ambayo ama ndiyo TV ambayo iko imevuka mipaka na ambayo iko juu katika nchi ya Kenya na ambayo ndiyo inatambulika duniani mote katika nchi na ambayo ndiyo inajulikana na nchi za Europe na nchi za bara Asia, inajulikana Dubai, inajulikana Amerika, inajulikana Uingereza. Nchi ambayo ni TV ya Mutembei TV. Hiyo ndiyo ambayo inawakilisha Kenya na ambayo ndiyo inatambulika katika nchi ya Kenya kama TV maarufu na TV ambayo inaongea ukweli kabisa na TV ambayo inatambua watumishi, ambayo inatambua viongozi na ambayo inatambua watu ambao ni wakulima na mama mboga na mtu wa bodaboda na wa baiskeli. Mutembei TV ndiyo kiboko yao. Ndiposa nasema hivi, kama umeshika laini hiyo na Gachagua afikie hiyo jumbe, Natembeya afikiwe hiyo jumbe, Kalonzo afikiwe hiyo jumbe, Matiang'i afikiwe hiyo jumbe, kijana Wamalwa afikie hiyo jumbe, kazi yao itakuwa swali na watashinda mapema na 75% kwa 25. Na ndiposa tusoma neno. Soma neno. Kwa hivyo wacha tuingie, nataka tuingie katika neno, maana mimi ni mtume na naongozwa nuru ya neno. Nakwambia sasa, wewe ambao unasikiza ukiwa Europe, wewe unasikiza ukiwa Amerika, wewe unasikiza ukiwa Kenya yote, neno ni upanga ambao nitakuonesha neno na nikwambie ni moto. Mungu aliniambia neno ni makaa na waka moto mkubwa sana. Kwa hivyo neno ni makaa iwakao. Kwa hivyo yule anachezea neno ajue ni moto anachezea makaa ambayo inaweza mchoma. Maana Mungu aliniambia neno lake, alinionyesha ni makaa, alinifunulia ufunuo, akanionyesha ni makaa iliyo na moto mwingi ambayo imekolea. Kama unajua makaa imekolea moto, neno la Mungu ni makaa imekolea moto. Makaa imekolea moto. Kwa hivyo utasoma neno kidogo, ningali tunaimba wimbo moja, alafu nisome neno kidogo, niwaelekeze kwa neno. Na wewe ambaye uko hapo unataka kujua maneno mazuri, kaa hapo utajua neno lako, utajua. Na wewe ambao unataka kujua namba langu, nitakupea namba. Kwa hivyo kaa hapo utajua namba. Namba langu ni 0723 361 003. Nikimalizia nitakupea hiyo namba ambayo ni 0723 3 6 1 0 0 3. Hiyo namba nitakupea wakati wa mwisho. Hiyo ndio namba yangu nitakupea, utaendelea kuipata na kuipata katika Mutembei TV hapo kwa skrini, ukiwa Europe, ukiwa Kenya, na kuambia TV ya Mutembei TV ndiyo iko recognize. Unakumbuka mkubwa wake pewa ile set ya kumaanisha ndio recognition in Kenya, na ndio TV ambayo ndio maarufu na ndio muhimu na ndio inaongea ukweli, ukweli mtupu katika nchi ya Kenya, ndio inaongoza watu katika nuru. Namba yangu nikakwambia tena ni 0723361003 ambayo ni Mutembei TV Jacaranda. Kwa hivyo naitwa Pastor Nabii Apostle Genison Mwandiki. Namba yangu ni Apostle Genison Mwandiki. Wewe ungepata kusapoti huduma hii, usimama na nabii ukiwa Europe, ukiwa nje. Kwa hivyo wacha nisome.
Sawa sawa sawa.